Cyprian once again, welcome to our channel, and today we have a very sad news from Moi University. I call it sad because this is the same university yenye imekuwa na vituko kutoka mwanzo. Walikuwa wamefukuza sometimes back ya the chancellor wa huko. Kumekuwa na scandals kadhaa. Walikuwa wanataka mtu mwenye anatoka kwa nyumbani, mtu wetu. So this is the same university at audit inaonyesha kwamba school gate ili spend 29.8 million. Guys, are you aware, by the way, most universities ndizo ziko na corruption? Most universities are corrupt. And guys, trust me, Moi University iko na shida mingi sana. Moi University iko na shida mingi sana. And this is what Morara has been saying. Sisi kama Wakenya, kama hatuwezi tukaamka, kama hatuwezi tukalilia nchi yetu, nchi yetu itaenda tukiona na macho yetu. These universities zote zinafaa zifanyiwe auditing. Hakuna vile gate peke yake inachukua 29.8 million. Honestly speaking, how? And this is how Kenyan people tunaibiwa tukiona tu na tuko hapo. So this is the reason as to why walikuwa wanalilia wanataka mtu wao waendelee kuiba. Sasa saa hii after kimeibwa, sasa watabaki wakituambia mtu wao. Wakenya, let's wake up. Watu wameiba Kenya mpaka imeisha kabisa. And this thing called mtu wetu, mtu wetu, hii kitu imetuuza. This thing called mtu wetu, mtu wetu imetuuza sana. The most chancellors in universities, hao ni macorrupt, hao ndio wako na pesa kama takataka. Anyway, let's read something here. The Moi University management has come under scrutiny after an audit report revealed total amount of Kenya shilling 29.8 million was spent to build the institution gate. Only gate, 29.8, only gate. Moi University Vice Chancellor Professor Isaac Kosgei. Unaona walikuwa wanataka mtu wao. Kosgei was quizzed on Wednesday, September 18, as he appeared on the National Assembly's Public Investments Committee on Education. The professor admitted the initial budget for the gate was 4.8 million. Now, but that was apparent because the gate was on road reserve. Anyway, mtu wetu. Members of the committee led by Bumula MP Jackie Wamboka were left wondering how 25 million was tendered for a new gate while the school paid the old contract amount, even though the project had not been completed. You build a gate of 24 million and yet you are insolvent. What's on this gate? Is it a storied gate? Wamboka wondered. In December 2023, Moi University was the subject of immense criticism on social media after they announced a ceremony to launch the expensive gate. The higher education institution shared image of staff surrounding the gate, which was at the time being handed over by the contractor. Mtu wetu syndrome. During the same hearing, the committee also heard of how some employees of the university fraudulently diverted millions of shillings meant for the school fees to a private bank account. Hebu nirudie hii kitu. During the same hearing, the committee also heard of how some employees, some what? Employees of the university fraudulently diverted millions of shillings meant for school fees to a private bank account. Imagine, employees pia wameweka pesa ya school fees kwa private accounts. Examinations of records relating to other sponsors' fees paid through checks revealed that credit entries in the student coffers amounting Kenya shilling 25 million and debit entries totaling to Kenya shilling 17 million 56,837 were reversed. Imagine, 17M. Some of the fraudulent entries were made by staff member who had access rights and was entrusted with the duty of crediting fee payment to student letters in the system, the committee heard. Yaani Kenya tuko na shida. The staff member was suspended on April 11, 2018, but as of the time of the audit in October 2019, The case had not been concluded and no evidence of the action taken to correct the anomaly was provided for audit. The Vice Chancellor admitted that indeed fraud had indeed taken place, adding that the employees had purposely defrauded the school without the administration's knowledge. Hii ni uongo tunakaliwa. Quizzed further on whether the two employees were brought to book, Koskei said they were taken through a disciplinary process and were sacked, but one of them was reinstated after appeal. How? Someone anaiba pesa alafu wanamreinstate. How? During the hearing, another revelation came to light as the Vice Chancellor disclosed the school received a Kenya shilling 3 billion loan to buy textile company. Oh my God. This revelation was thoroughly criticized by the committee, who deduced that the company was making alarming losses. In addition, the investment was deduced as nonsensical since only 600 students out of 30,000 the institution pursue textile-related courses. Aki wa Kenya. Mimi hata sometimes inabidi tu nicheke. Yaani hii kitu, honestly speaking. Yaani mpaka employees wana transfer pesa to private accounts and nothing happens. Mmoja anaenda nyumbani, mwingine anarudishwa. Unarudishwa as why? As which? As what? Anyway, let's hear how Kenyans reacted. And committee running the institution are satisfied with what they see, so why bother? At least the project was done. They should invite Rais to launch the project. Mtu Wetu Brigade is happy when they were led by someone who never saw a class 3 backdrop to chase Professor Ayiro. Yes, I said so. Sikuwa nataka niseme. I knew someone was to say this. Professor Ayiro alifukuzwa kama umbwa. With these people, the syndrome of mtu wetu. Now ndio hiki kimewaramba. The same institutions that are supposed to produce individuals who are morally upright, of good values, are the ones leading in vices of corruption. That's why corruption in Kenya is enabled by educated people. The gate is similar to the Heaven's Gate, courtesy of Mtu Wetu politics and syndrome. Universities are most corrupt learning institutions in Kenya. And you are proud that you are a Kenyan. Imagine, we are Kenyans. What can we do? We are Kenyans, nothing to do. Egerton University Professor Rose Monya claimed it took her almost 100 million for the gate. Hii Kenya pesa iko. Virus kabisa, tunataka mtu yetu aongeze university ya Eldoret, hatutaki Ayiro, Mugale akagula iligulwa. I think everything in Kenya is overrated, but this is madness. Everyone is copying their president, trips zake, airport tenders, etc. After Maasai Mara University, EACC should go for this one. They should have put an annex building to the library and Wi-Fi for research. Probably because I can see golden roof, maybe it's made of gold and other valuable minerals. They really good bargaining abilities. Otherwise, that gate could easily cost 29.8 billion instead. The gate is the real deal. Yes, it's Kenya. You can't be surprised. Waligula. So nikitaka kujenga gate kama hii kwangu nitatuma hizo pesa wapi? How? Kwani ilikuwa gate ain't gani? Hata sielewi. The auditor him herself is not serious. Atupe breakdown ya hiyo pesa tuone. Anyway, guys, I don't know what's really happening in our country. Honestly speaking, gate, school gate, 29.8. Who bewitched Kenyans? And these are the same people when we are fighting for the good governance in this country. They are the same people utawapata kwa comment section wakiongea matope. They are the same people utapata wakitusi Morara wakimwambia, "We mjinga, kanyaga kwetu tukuone, we mjinga, we mjinga," this and this. Now I wonder, like, hao watu wanaendanga shule kweli? I'm sorry to ask this and I'm not being tribal, guys, because ni hii kukasirika. Someone telling you like amejenga gate na 29 point something billion. Is it billion or million? 29.8 million. Like, honestly, that gate ya university. Hope you are going to see the gate, guys. Does it make sense? These are the same people tumeshinda tukiambia aje, can you stop this thing, mtu wetu syndrome, hii kitu ituondokee. Watu hawataki. Wakenya, when will we learn? Ni siku gani tutakuja kulearn kwamba this Kenya belongs to everyone?
Na kitu ikipanda kwenu, itapanda kwetu, itapanda kila mahali. It's high time we Kenyans tuamke tukiwa kama kabila moja. Mi nimeshinda nikiwaambia we are two tribes, mwananchi na mwanasiasa. Lakini sasa si utapata sisi wenyewe tunapigana. Bado kuna wengine wao wana support like hiyo gate iko sawa, hiyo pesa yenye mmesema ilikuwa sawa, walitumia tu sawa. We are okay. We just assume like we are okay. Wakati Morara is trying to expose this shit yenye inaendelea, there are some people from Rift Valley bado wanamwambia unafanya ujinga. Eh? Huyo ni mtu wetu. Like seriously, who bewitched the Kenyans? Nani alituroga tuseme ukweli? Guys, remember, mtu wenu hata kwenu wewe mwenye unashindanga hapo kusema mtu wetu, mtu wetu. Mtu wenu hajai kuja hapo kwenu kwa nini nyumbani mahali unalala njaa kupatia chakula. Hawezi. Saa hii hata wewe venye una shout hapo mahali huko ukisema haka kamtu kanaongea nini, hujakula ama umekula sukuma. Imagine kasukuma kenye hata hakana mafuta, hata hakana nini, hata nyama hujui ulikulanga lini mwisho, but you are there shouting mtu wetu, mtu wetu. Guys, can you for once angalia, amka, ujue kwamba these politicians are using Kenyans. They are using Kenyans to enrich their family or they enrich themselves. This same same politician, hao ndio watoto wao wanasoma ng'ambo. We mtoto wako atawahi kanyaga ng'ambo lini? Pengine hata mtoto wako hujamlipia 200. Mtoto wako anashinda akifukuzwa school fees, hujamlipia. We have needy kids outside there wenye hawajajoin university, secondary, primary. Na bado unalia hapo mtu wetu, na watu washaiba pesa, washachukua zote. Na uko hapo tu uko comfortable like nothing happened. You are just there like, hey, mtu wetu tena 2032 ni yeye, 2027 ni yeye, na una shout tu proudly unasema 2027 ni yeye, 2032 ni yeye. Wewe mwenyewe hata nguo ya ndani hauna, nguo ya nje yenyewe hauna, una shout tu kama hauna anything. Ukiona watu wakikufungua macho wakikuambia huyu mtu wetu atatumaliza, hutaki kusikia. Umeambiwa airport ikiuzwa 14 airstrips zote zinaenda, hutaki kusikia. Ukiambiwa port ya Mombasa itaenda, hutaki kusikia. KenGen ndio hiyo itachukuliwa, tokens zitapanda, hutaki kujua. Ukiona watu wakiandamana unasema endeni pale mkauliwe. Yaani wewe umefurahia tu mabaya yafanyikie wananchi. Wakikupigania wewe uko hapo umeng'edhia. Lakini sasa watu wakishapigana, ikikuja kukua sawa, utakuwa hapo wa kwanza, unataka upate mazuri. Nafikiria mazuri inakuja hivyo. Hata watu wenye wako na pesa sahii, they struggled. Just struggle kitu najua this is my 5 bob. Yani you are proud of what you have made per day. Umefurahia hujaibia mtu yeyote mwenye atalia aseme like mtu fulani aliniibia. Anyway guys, sitaki nikasirike sana mpaka nipate wengine wakikasirika juu the pressure ime increase. I don't want to increase it more because inaweza anguka chini. Anyway, to Team Cyprian, tell us, what do you think? Hiyo gate yenye umeona ni ukweli imecost 20 what? I just want to be clear. I don't want to give you figures zenye si hizo. 29.8 million. Anyway, to Team Cyprian, thank you so much. See you in our next video.